Uchawi wa namba 6 na usafiri wa namba 6 huo wenyewe unauzwa milioni 80 na kuendelea.
Usafiri wa namba 6
Ambaye ni wa mwanamke.
humo humo.
Ambaye sasa usafiri huu unatembea kuanzia majira ya saa 6 mpaka saa 7 mwisho unarudishwa. Usafiri ambao sasa usafiri wa kuanzia milioni 2 kuanzia milioni 200 ni usafiri ule ambao sasa wa wale wachawi ambao waliefuzu yale maswala, wamebobea, kwa ndo anaanza kufanya kazi kuanzia majira ya saa 8. Kwa kazi za wale watu wanazozifanya wao ni kwa sasa, wanapochukua watu usiku, hao ndo wachawi wale wakubwa wanayetumia namba zile kubwa za usafiri.
Kwa kwenye usafiri nako kuna namba. Ulidokeza ukaniambia kuna namba za uchawi, sasa pia kwenye usafiri nako kuna namba. Kwa kuipo namba 1, 1, 2, 3 mpaka ngapi?
Kwenye usafiri ipo inaanzia namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, ya mwisho kabisa, ambaye ya mwisho kabisa wanayetembelea wakubwa ni kuanzia namba 280, ndo namba kubwa ya mwisho.
Wewe ulitembelea mpaka namba ngapi?
Mimi usafiri niliyetembelea, nimetembelea mpaka usafiri wa namba ya mwisho 80.
200 na ngapi? Yaani ulifika top. Moja kati ya magwiji.
Kwa sababu hiyo 280 ndo wanaitumia hawa chifu wa uchawi anayeteua marais wa uchawi, na marais wa uchawi wanatumia namba hiyo. Kwa hizi zote nimezitumia.
Sawa sawa. Kwa baada ya kumaliza ile familia na rafiki yako pia mkatumia kwenye mafuta ya vyombo,
Tukatumia kwenye mafuta na tukatumia mafuta kwenye hivyo vyombo. Lakini imetumika yule mzee, tukawa tumemchukua tukamfanya kuwa mzukule, tukamweka ndani. Sasa wakati tumemweka ndani, yule mzee, lengo la kumchukua kumweka ndani, tulikuwa tunahitaji kuna vitu, viungo vya mwili wake sasa ndio tulikuwa tunahitaji tufanyie kazi. Ni kuanzia nywele na nywele za sehemu za siri tulikuwa tunahitaji ili tuweze kufanyia kazi.
zilikuwa zina kazi gani? Tuanze na nywele za kichwani alafu na nywele za sehemu za siri pia mlikuwa mkizichukua, zina kazi gani? Nywele za kichwani na nywele hizo zingine zilikuwa zina kazi gani?
Hizi nywele za kichwani zilikuwa zinaunganishwa na nywele hizi zote. Kwa zilikuwa zinaunganishwa sehemu moja kwa ajili sasa ya kuweza kupata tupate katika sehemu ya familia yao. Angekuwa kama mwanamke, manake tungehusika tu kuchukua nywele za kichwa cha mwanamke basi, lakini mwanaume tulikuwa lazima tuchukue nywele sehemu zote mbili ili tuweze kupata kwenye familia yake, kwa sababu kwenye familia yake tuliona kwamba kuna watu ambayo wapo wanaifanya kazi, na hivyo tulivyokuwa tukichukua ni tulikuwa tunavipitisha kwanza kwenye moto pale vinavyoenda kuwaka sasa, vikisiginwa kama nilivyokuwa nazungumza pale kwamba vinasiginwa vile vitu vikishaunguzwa vinasiginwa, tulikuwa tunapata ile dawa
Kwa ni ya unga unga.
tunapata na dawa zingine
Kwa asiyefahamu, kusigina ni kama kusaga.
kusaga, ile ni kusaga. Kwa tulikuwa tunapata, tukipata hiyo tunakwenda kwa mtu sasa, kama kwenye familia yake, manake sasa kama tunahitaji kutengeneza kwenye familia hiyo tuwe tunachukua mafuta, manake tunakwenda kama ni usiku unakwenda. Ndio maana unakuta kuna watu wengine usiku anaweza akaamka asubuhi akakutana na chale, kachanjwa chale, manake zile chale zinatambulisha kwa hata kama akiondoka aende mkoa mwingine, lakini inatambulishwa kwamba huyu ni sheri ya mtu ambaye anachukuliwa mafuta.
Kwa yale mafuta yanachukuliwa mpaka damu inapokuja kuisha, mtu anaenda kupima damu mwilini hana. Kwa ile hizo nywele na ziko dawa zingine ambazo zilikuwa tunazichanganya. Kwa pindi tunapoenda usiku tunamchanja mtu, tunaweka alama. Yaani ile ni alama. Kwa hata kama akienda aende wapi, tunajua kwamba kiunganishi chetu ni hichi. Kwa ilikuwa hivyo. Kwa tukawa tumetumia kwa huo mfumo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahitajika sana sana. Kama pindi mwanamama anapopata ujauzito sasa. Mwanamama anapopata ujauzito, vile vinanilii kuna wakati mimba huwa zinaharibika. Anaweza akazaliwa mtoto akiwa amefariki. Sasa kitu kikubwa sana tulikuwa tunalinda kupata vile vitu au kile kitoto kinachozaliwa kiwa bahati mbaya. Kwa kile kilikuwa kinachukuliwa. Sasa vile tunavyochukua vilikuwa pia na kazi yake.
Kazi yake ni ipi?
Yule mtoto unapochukua, huyo bahati mbaya unapochukua, unakabeba kale, unaenda nacho kule, unaenda unakikausha vile vile, kanakauka kabisa, unaanza kutengeneza, unatengeneza,
Unakikausha kale katoto kama kalivyo.
unakakausha kabisa, kanakuwa kama kameungua. Sasa unaanza na moto, unaanza kukasaga mpaka unapata unga unga.
Unakakausha na moto ama
Ndio hivyo vitu huwa vinatumika kwenye mazindiko, wanavitumia sana kwa mazindiko, kama mazindiko ya nyumba au mazindiko ya duka, vile vitu huwa wanatumia sana.
ndiko ya nini?
Hizo dawa huwa wanaenda kutumia sana sehemu hizo kwa mazindiko yale.
Unazindika kwenye nyumba mfano inakuwaje? Yaani
Yani sasa pale ni mtu ambaye anahitaji, yeye anasema kwamba nimekuja kutafuta dawa ya zindiko, yani kinga ya nyumba yake, kwamba wachawi wasiguse pale.
na ni kweli wachawi hawagusi.
Mchawi hazuiliwi na mchawi mwenzie, kwa sababu mchawi anaangalia hapa, wewe umeweka dawa fulani, ambaye dawa hii mtego wake ni kitu fulani. Tukihitaji kutegua tunategua kwa kitu fulani. Kwa vitu vile mchawi hawezi kusema kwamba amezuiliwa, ila tu ndo tulikuwa tunapewa mipaka kwamba kwa mtu aliyeokoka hapo sasa ndo kuna zindiko ambayo haliwezi kuteguka mpaka utumie akili nyingi sana. Kwa hiyo nikawa nimepewa hilo zoezi. Nikaenda kwa mama mmoja ambaye yeye alikuwa na ujauzito. Muda wake ulikuwa umefika wa kujifungua. Sasa tukawa tunasubiria muda ule ufike ujifungue. Sasa tukaona ule muda kama unachelewa sana, maana alikuwa anajifungua usiku. Sasa tulivyoona muda unachelewa, sasa tulichokifanya ikabidi tumbebe yule mama akajifungulie kule, alafu sisi usiku tutamrudisha pale. Sasa wakati tumebeba yule mama usiku huo tumepeleka. Sasa siku tuliyepeleka pale tumefikisha ili ajifungue kwa usiku huo, tuchukue kile kitoto, ndo kukawa kuna mkutano ambao wa kiongozi mkuu wa uchawi anakuja.
Ambaye kiongozi mkuu ni nani? Ni rais. Rais wa wachawi.
Rais wa wachawi
Kwa ukanda upi?
akaa anakuja. Yeye rais huyo alikuwa anakaa maeneo ya Kibondo, ndo alikuwa anakaa. Sasa akaja. Sasa wakati anakuja, masharti ya kule, anapofika kiongozi asiwepo mtu wa kutoka. Alafu tayari tulishachukua mtu wa mtu, tupo naye kwa lengo kwamba akishajifungua tumrudishe. Kiongozi anafika. Kwa ile zoezi la kumrudisha ikawa tumefeli kwa kuogopa kwamba kiongozi wetu akigundua kuna mmoja wetu hayupo, basi hukumu yake ni kifo. Kwa sasa yule mama Na mimba yake alijifungua yule mtoto salama, ndugu zake wakawa hawajui. Ikapelekea mpaka asubuhi inafika, ndugu zake wakaanza kutafuta yule mama mjamzito, akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini kule tukaendelea kumweka, lakini mkubwa wetu tukawa tumemwambia kwamba sisi bwana tulifanya 1 2 3 kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Akasema ni sawa, sasa huyo mtu asirudishwe, aendelee kubaki hapa ili huyo kiumbe tunayempata na yeye aje kutusaidia kazi baadaye.
Yaani tayari aje kuwa mchawi.
Basi kwa kilichofanyika, yule mama sasa ikabidi tu aondolewe ule ufahamu wa kukumbuka nyumbani, mazingira ya nyumbani kwao. Kwa tukamtengenezea mazingira ya kule kule. Kweli alijifungua huyo mtoto mpaka mtoto akaanza kunyonyesha mpaka akakua ile.
Huyo mama yeye anajiona yuko sehemu gani?
Ye yule mama akaa anajiona yani yuko katika tu mazingira ya kawaida, lakini sasa alishajisahau. Manake wale wote anayetuona pale anaona kama ndo ndugu zake, kwa sababu ya akili imegeuzwa. Basi wakati imetokea sasa hiyo, yule mtoto mpaka amekuwa kawa mkubwa, ndo akaanza kazi na yeye. Yule mtoto akaanza kufundishwa bado akiwa na alipoanza tu kutembea, yani maswala alipoanza kutembea tayari akaanza kuresishwa roho zingine.
Kaanza kufundishwa uchawi.
Akaanza kufundishwa uchawi kwa yule mama, na mwisho wake yule mama sasa akawa anafanyika mboga kama wale wakubwa wetu wanakuja, kwa sababu wakubwa wanapokuja wakati mwingine wanahitaji nyama ya sehemu ya siri ya mwanamke, kwa zile nyama zinatolewa
Hiyo ndio nyama ya mkubwa, nyama pendwa.
ya mkubwa, nyama laini.
Katika sehemu ya binadamu, ayo wa kike ama wa kiume, ni sehemu gani ambayo nyama zake huwa zinapendwa? Mfano tunaona kwenye vyakula vya kawaida, mfano mtu kuku anapenda paja, kidali. Kwa binadamu wachawi huwa wanapendelea sehemu gani ya mwili?
Mchawi sana sana, mchawi anacholilia sana, analilia sehemu za siri kwa mwanamke na sehemu za siri za mwanaume.
Ndizo tamu.
Kwa vile vitu ndo vinatakiwa sana, unaona, na nyama ya mtoto mdogo kwa sababu ni laini, kwa vile vitu ndo vinapendwa sana.
Kwa hiyo ameanguka mtu hapo au umeletwa nyama hapo, ni mwili wa mtu, watu wanagombania sehemu za siri, watakuachia mapaja hapo
Kwa zile sehemu za siri zile zinachukuliwa kwa ajili ya kuwekea wakubwa. Sasa nyinyi wengine ndo mtaanza kula hizi nyama zingine. Nyama za watu wakubwa huwa haziliwi zikiwa zimepikwa. Nyama za watu wakubwa zinaliwa zikiwa mbichi, ndo sheria ya kichawi. Ila ya mtoto mdogo ni lazima ipitie kwanza kuchujua mafuta ndo inaliwa. Lakini mchawi, nyama ya mtu mzima ni lazima ale ikiwa mbichi.
Okay. Wakati huo sehemu za siri zishatolewa, umehifadhiwa wakubwa. Nyinyi wengine ndio mnahangaika na miguu, kama ni paja, tumbo na nini na nini.
Kwa ndo tukato tunafanya hivyo. Hilo zoezi likaa limekwisha. Yule mama mpaka alifariki kwa huo mfumo, kwa kufanyika mboga huko. Tulivyotoka pale tukawa tumekaa kwenye kikao sasa kwa namna ya kuanza kuharibu kutengeneza ubunifu wa kuharibu ujauzito kwa kina mama pindi wanapopata ujauzito unaweza ukaporomoka.
Mimba kuharibika.
Kwa tukawa tunajifunza uchawi huo kwa ajili ya kutengeneza ubunifu sasa, kwamba tunabuni kitu gani Ili kwa kubomoa uwezo wa mwanamke kwa haraka, mimba kuporomoka kwa haraka. Kwa sababu kulikuwa kuna ule uchawi ambao ulikuwepo wa mwanamke anaweza akabeba ujauzito ukapitiliza.
Miezi
Ikapitiliza miezi. Huo ambaye ndio ule tulioukuta, hata mimi niliukuta, ambao nilikuwa nikiendelea kujifunza niliukuta. Lakini sasa tukaamua kutengeneza renew ambayo sasa tuibadilishe.
kaa kwa muda mrefu, ila ni kuharibika mapema.
Ni kuharibika mapema. Na ile chanzo cha kuharibika mapema kinachotafutwa ni nini? Ni damu nyingi. Kwa sababu mimba inapoharibika inatoka damu ya kutosha na maji ya kutosha. Kwa hiyo sasa vile vitu ndio tulikuwa tunahitaji. Kwa hilo zoezi nikaa nimeongoza katika hiyo operation ya kutengeneza hicho kitu, na hicho kitu kikakaa katika njia nzuri. Na mpaka naacha mimi, watu wengi wanaendelea kukitumia.
Na katika wabunifu na wewe ndio ulikuwamo.
Na watu wengi wakaendelea kukitumia.
Ukuti kuna mchawi muda huu anatumia, lakini hajui kabisa wewe ndiye ambaye ulikitengeneza.
Ni wako wengi ambayo wanayetumia vitu lakini hawajui kwamba vimetoka wapi.
Ni nani aliyebuni
Vimetokea wapi? Na kwa nini viko hivyo. Ni sawa kama na ubunifu ambao uchawi uliyebuniwa maeneo ya Kigoma. Kuna uchawi ule wa moto. Ule uchawi wa moto, mtu aliyeenda kubuni ule uchawi alikuwa ni mtoto mdogo ambaye aliyebuni ule uchawi. Sasa hiyo ni ile story ambayo nilikuwa napewa kwamba uchawi ule ulitengenezwa kwa mfumo gani, nani aliyetengeneza. Kwa ni mtoto mdogo ambaye aliyetengeneza kwa sababu alikuwa mbunifu. Kwa sasa wakati naangalia vile ule uchawi wa kule mpaka watu wanaununua na nini, nikaanza kusema sasa kwa nini mimi nishindwe? Kwa nami nikaa natamani
kuwa mbunifu kutengeneza uchawi?
kuwa mbunifu. Basi kwa tulivyofaulu kutengeneza mfumo huo wa kuharibu ujauzito wa watu, basi tukaja katika swala zima la kuweza kutengeneza ubunifu wa magonjwa kwa mtu. Mwingine unaweza ukakuta
Sasa kama huo wa kuharibu nani mimba za wanawake wajawazito huu, kwa sababu wewe ulikuwa ni moja kati ya washirika ambao ulifanya huo ubunifu, hata kama ulishirikiana na wenzako, lakini ni moja kati ya washirika pale. Mlikuwa mnafanyaje? Yaani mmetumia kitu gani na kitu gani mpaka sema ukifanya hiki mimba inatoka?
Ule ubunifu ule unatumika hivi. Ni lazima tulipokuwa tunahitaji kufanya ule ubunifu, tulikuja kugundua kitu gani kinachotengeneza mpaka mtu ile mimba inaweza ikaporomoka. Kitu cha kwanza ni kupata jina lake. Alafu vile vile kitu cha pili ni kupata mate yake mwenyewe. Kitu cha tatu ni kupata, tulikuwa tunahitaji tupate sehemu za miguu yake, nyayo.
Nyayo.
Sio sehemu labda alipokanyaga, hapana. Ni sehemu tu ya kwenye nyayo. Wakati nasa ile nyayo tulikuwa tunaenda kuichukua ni usiku, ambayo inakatwa tu kidogo kama kangozi fulani.
Ngozi, nikajua nyayo ile ya kukusanya ile hatua mchanga.
Kwa ndo tukawa tunakata ile, lakini vile vile tukawa tunachanganya na maji ya mwanamama aliyejifungua, ndio yale maji tukawa tunachukua. Ndio maana kuna muda nilisema haya maji ya mwanamama yana kazi sehemu nyingi. Kwa tulikuwa tukichukua hapo, tunakuja sasa tunaenda kuchanganya na udongo unayetoka kabrini, na tunachukua ile miti inayotoka kabrini tunaichomoa, tunaisaga inakuwa unga, basi tunaichanganya kwenye ile formula. Sasa tunaanza kuimbilizia. Wakati huo jina lake tunalo, tulikuwa tunaanza kuimbilizia. Sasa kuna kitu ambaye kama ni pepo fulani ambalo tunatuma kwenda kuharibu ule mfumo. Kwa ile tulikuwa tunaiunda kwa mfumo ule. Lakini hilo zoezi likawa limeenda vizuri. Ndio ikafika wakati sasa ili niendelee kujaziwa zaidi zaidi zaidi, nikawa nimeambiwa na chifu mkuu kwamba inabidi niende hapo bahari ya Hindi. Sasa nilipoenda hapa bahari ya Hindi,
Ulituambia pia kuna ubunifu wa kutengeneza magonjwa
okay. Kuna ubunifu wa kutengeneza magonjwa. Yale magonjwa tulikuwa tuna uwezo wa kuyatengeneza kwa mfumo wa hayo hayo maji ya mtoto wa kike anapotaka kujifungua. Kwa yale tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua na kufanyaje na kutengeneza gonjwa. Lakini tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua na madawa mengine, viunganishi vingine ambayo tulikuwa tukiunganisha pale. Inapofika usiku sasa mtu amepumzika. Sasa akiwa amepumzika mtu usiku kalala, tunachukua tunakwenda na yale maji, tunaenda tunadondoshea tone kidogo. Muda huo tayari tulishanuizia kwamba tunahitaji kitu gani kitokee kwa huyu mtu. Kama ni ugonjwa wa ini, tunaenda tunadondoshea. Manake unadondoshea tone kidogo. Haya maji ya mwanamama yana uwezo kumuua mtu. Yanawezaje kuua mtu? Manake unapochukua yale maji ukienda ukimnywesha vile vile bila kuchanganya na vitu vingine, mtu anakufa. Mtu anakufa. Na ndio maana watu wengi sana na wanapofika kujifungua watoto wao, anatakiwa mama awe makini sana kwa kulinda yule mtoto asinywe yale maji. Basi kwa tukawa tunatengeneza katika design ya mfumo huo. Manake ukitaka gonjwa kama la kisukari ni lazima upunguze mavitu mengine ambayo tulikuwa tunatengenezea mule, unapunguza, una balance. Kwamba ukisha balance sasa unaweza kuchukua kitu kwenda kutengeneza ugonjwa wa kisukari. Maji yapo yanazidi, hivi vitu vingine vinakuwa chini kidogo. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza hivyo, kama ugonjwa labda wa ini, ugonjwa wa figo, ugonjwa sijui wa bandama, kwa ukawa unatengenezwa kwa ule mfumo. Hilo zoezi likawa limekwisha, ndo tukarukia sasa katika swala zima la kwenda baharini. Baharini nimeenda kukaa ndani ya miezi 4 niko baharini.
ndani ya bahari.
Ndani ya bahari.